Ni furaha lakini pia ni historia kwa sababu kitu hichi nilikitamani na nilikuwa nakiona hata kwa wachezaji wakubwa wa zamani, kwa ni kitu kikubwa ambacho nilikuwa nakitamani sana mimi siku moja niweze kufanya.
Imekuwa ubingwa wa 30, sherehe za kufana na furaha kubwa. Mnawaambia nini wananchi leo hii?
Kikubwa tunawashukuru kwa support yao kubwa ambao wameweza kutuonyesha toka mchezo wa kwanza mpaka leo hii tumeweza kupewa ubingwa wetu ambao tumeweza kuitetea kwa ajili uliopita kama msimu uliopita. Kwa hiyo tunawashukuru, lakini bado tuna finali iko mbele ya FA.
Hello.
Kikubwa tuendelee ni kusapotiana tuweze kumaliza mchezo vizuri na kuweza kuchukua ubingwa wa FA.
Kombe limeletwa na helikopta hapa. Hii ina ishara kwamba nyinyi ni timu kubwa au kuna kingine kina ishara hii?
Yanga ni timu kubwa Tanzania na nje ya Tanzania pia. Kwa hiyo vitu kama hivyo ni kawaida na lakini pia ni historia katika nchi yetu.
Mnajisikiaje leo hii?
Ni furaha kubwa na ndio maana tunasherehekea na tunafurahi ukizingatia hata katika mchezo wa leo tumeweza kupata matokeo mazuri.
Maana kama leo mlikuwa mnataka Azizi afunge tu. Imekuwaje?
Amna, sisi mtu yote alikuwa anatakiwa kufunga, ikitokea nafasi imepatikana mtu yote anaweza kufunga.
Sawa. La ushindi huu pengine unakupa furaha kiasi gani ukiwa kapteni msaidizi unaipeleka Yanga kwenye mafanikio? Pengine kuna asiri nyuma ya hili?
Kitu kikubwa ni namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ni kitu kikubwa kufanya makubwa katika klabu kama hii. Yanga Afrika ni timu kubwa. Kwa hiyo mimi kama mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu hii ni historia kwangu na kwa familia yangu, lakini pia nimeweka historia katika nchi yangu. Kwa hiyo nashukuru kufanya hivyo.
Shukrani sana.
Asante sana.